Anapambana na Sheikh Osman Masudi Osman. Nikamwambia ndio najua. Akamwambia kwa hali iliyokuwepo Mheshimiwa Duni hali yake si mzuri ya kisiasa na atafezeeka. Nikamwambia sisi tunajua yote hayo. Kwa hiyo nimekuita hapa, wewe unatambua kwamba Juma Duni ni mwanafunzi, ni mwalimu wa Rais Samia, ni mwalimu wa Rais Samia. Kitendo cha Juma Duni kuingia katika uchaguzi tarehe 5 na kura atakazozipata ni kidogo mno, kwa sababu viongozi wote wa ACT Wazalendo kwa upande wa Othman Masoud Othman. Kaambia nakusikiliza. Akasema sisi tunataka tuharibu uchaguzi. Sisi tunataka kuharibu uchaguzi. Asalamu alaykum. Waheshimiwa waandishi wa habari, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo ili tubadilishane mawazo kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Karibuni sana waandishi wa habari wote, munisikilize kwa makini. Pili, awali ya yote nataka nijitambulishe kidogo. Mimi naitwa Selemani Saidi Ali Bungara, maarufu jina langu Bwege. Nilikuwa mwenyekiti wa CUF kwa miaka 20. Nilikuwa mbunge kwa miaka 10 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mzaliwa wa Kilwa, naishi Kilwa, lakini sasa hivi kwa kuwa ninaumwa niko Dar es Salaam. Narudia tena kwamba karibuni sana wote waandishi wa habari kunisikiliza. Jambo la kwanza kabisa, waheshimiwa waandishi wa habari, kuna matokeo yametokea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tokeo la kwanza ambalo linanisikitisha sana ni tokeo la wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina Anacom kwenda kuishtaki Chadema na mahakama kuamua kwamba Chadema wasifanye kazi zao mpaka kesi ya msingi ishe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika chama chetu cha ACT Wazalendo kuna dada mmoja maarufu anaitwa
Monalisa Ndala.
Monalisa Ndala, naye kaandika kwa msajili barua ya kuisema kwamba chama chetu kimekwenda kinyume na kanuni za uchaguzi na kumwomba msajili wa vyama amuondoe Mheshimiwa Mpina. Ili jambo limenisikitisha sana na naona sio jambo zuri kusema kweli. Mheshimiwa Mpina ni mgombea wetu wa halali na sioni sababu yoyote ya kumwambia kwamba eti yeye asigombee urais. Lakini kwa kuwa hili jambo liko mahakamani hatuwezi kuingia kwa undani zaidi. Waheshimiwa, nitakupeni historia kidogo hii kama hili nikuta mimi.
Na hiko ndo kitu ambacho nataka nikiseme leo Watanzania wote na waandishi wa habari wakitambue. Tarehe 2 mwezi wa 3 2024, nikiwa nyumbani kwangu Kilwa, nilipigiwa simu na mheshimiwa mmoja ambaye nilikuwa simtambui, lakini baadaye akanitambulisha kwamba yeye anaitwa Sheikh Salim. Sheikh Salim aliponipigia simu akaniambia, uko wapi Mheshimiwa Selemani Bungara? Mimi nikamwambia niko Kilwa. Mimi niko Kilwa. Je, tutaonanaje? Nikamwambia wewe uko wapi? Akaniambia niko Dar es Salaam. Hii historia mzito sana waheshimiwa waandishi wa habari, ni mzito. Nikamwambia niko Kilwa, akaniambia mimi niko Dar es Salaam. Akaniambia mimi nakuhitaji uje Dar es Salaam leo leo tarehe 2 mwezi wa 3 2014. Unakumbuka tarehe 2 mwezi wa 3 2014 kulikuwa kuna karibu na uchaguzi wa chama cha wananchi CUF. Ndani ya chama kulikuwa na uchaguzi kati ya Juma Duni Haji na Mheshimiwa Othman Masoud Masudi, kama mnakumbuka. Uchaguzi ulikuwa tarehe 5. Nikamwambia mimi niko Kilwa. Sheikh Salim akaniambia kama uko Kilwa nakutaka uje Dar es Salaam mara moja. Nitakujaje? Akaniuliza, je, wewe unayo gari? Nikamwambia mimi gari ninayo. Akaniambia mimi nitakutilia hela ya mafuta shilingi ngapi? Nikamwambia 500,000. Basi sasa hiyo hiyo akaniingizia shilingi 500,000. Uje leo leo. Da, kuna nini? Ndugu waandishi wa habari, huwezi ukaamini macho yako au masikio yako. Nikatoka Dar es Salaam, kanichukua dereva wangu, tukafika Dar es Salaam saa 6 ya usiku. Nampigia simu, nasemaje Sheikh Salim? Akaniambia Sheikh, mimi nataka leo leo tukutane. Leo leo. Da, akasema huko kuna jambo gani huko? Au kuna watu wasiojulikana? Nikawa sasa nikawa na wasiwasi sasa. Au kuna watu wasiojulikana. Nilifika Dar es Salaam nikampigia simu mwanangu anakaa Kinondoni. Kawa nipeleke bwana, maana sielewi. Kwa mimi na dereva wangu. Akanichukua. Kaondoka, akatuelekeza mpaka tukafika nyumbani kwake. Akatufungulia geti tukaingia ndani ya nyumba. Tulipoingia kweli tukamkuta Sheikh Salim, Sheikh kweli, sio Sheikh mchezo, Sheikh haswa, kasida na nini na kila kitu. Habari bwana, mzuri, salama salama. Mnisikize sana ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, hii nchi inakoelekea au ilipo. Nilipofika pale kaniambia, mimi bwana Sheikh Salim nimekuita na kuomba nikwambie maneno yangu ambayo ukiyasikiliza basi inshallah tutakuwa pamoja. Kaambia inshallah, kwa kuwa nimefika niambie. Mheshimiwa yule bwana akaanza kuniambia kwamba mimi nimesikia kuna uchaguzi katika chama chenu cha ACT Wazalendo utafanyika tarehe 5. Siku hiyo ilikuwa tarehe 2 hiyo siku saa 7 usiku tuko nyumbani kwa huyo mzee. Nikamwambia ndiyo kuna uchaguzi. Kaniambia kama kuna uchaguzi, lakini unajua kwamba Mheshimiwa Juma Duni anapambana na Sheikh Othman Masoud Othman. Nikamwambia ndiyo najua. Akamwambia kwa hali iliyokuwepo Mheshimiwa Duni hali yake si mzuri ya kisiasa na atafezeeka. Nikamwambia sisi tunajua yote hayo. Kwa hiyo nimekuita hapa, wewe unatambua kwamba Juma Duni ni mwanafunzi, ni mwalimu wa Rais Samia, ni mwalimu wa Rais Samia. Kitendo cha Juma Duni kuingia katika uchaguzi tarehe 5 na kura atakazozipata ni kidogo mno, kwa sababu viongozi wote wa ACT Wazalendo kwa upande wa Othman Masoud Othman. Kaambia mimi najua. Sasa sisi tumekuita, tunataka tumuokoe mwalimu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumuokoe na asifezeeke. Unamuokoaje? Akasema kuokoa kwake ni kutokana na wewe Selemani Bungara tuliokuita, kama utatukubalia haya tunayokuambia. Kaambia nakusikiliza. Akasema sisi tunataka tuharibu uchaguzi. Sisi tunataka kuharibu uchaguzi. Tarehe 5 kusiwepo na uchaguzi. Unauharibuji? Kamuuliza, unauharibuji mheshimiwa? Sisi watu tunajiandaa, tunataka kuja huku kwenye uchaguzi, unataka kuharibuji? Akasema kuharibu kwake kuna watu wamepiga kura katika huko vijijini huko, katika matawi, katika majimbo, katika mawilaya, hakuna nio, si wanachama, hawakulipa ada, na kama kulipa ada wao si wanachama. Kwa hiyo sisi tunataka tuipeleke kesi mahakamani tuzuie uchaguzi, kwa sababu uchaguzi mchakato wake haukuwa huru na wa haki. Kwa hiyo wewe tumekuita mtu mwenye haki ya kushtaki na kushtakiwa katika chama ni bodi ya wadhamini. Kwa hiyo wewe mkeo ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunataka tumtumie mkeo ili aende mahakamani akaishitaki ACT Wazalendo kwa kuendesha kikao kinyume na utaratibu. La, hii inatoa leo kwa sababu imeniuzi sana kitendo hiki cha huyu Monalisa na huyu Anacom. Kimeniuzi sana. Mimi nisingesimulia hizi habari, lakini nazisimulia kutokana na kitendo hiki kinachoendelea sasa hivi katika nchi hii. Naona kabisa kwamba nchi inakwenda siko. Nikamwambia ndio, mimi mke wangu mnanio mjumbe wa bodi ya wadhamini, mwana wetu Saidi Zalafu, mke wangu ambaye nimezaa nao watoto watatu, ni kweli mjumbe wa bodi ya wadhamini. Basi sisi tunataka tumuombe Jumatatu kama atakubali mkeo, tuipeleke kesi mahakamani ili mkutano uziwiwe. Mimi nikamwambia hilo jambo zito sana kwangu, itakuwaje kuwaje? Si unajua tena Tanzania sisi, utaniachaje achaje? Akaniambia tutakupa milioni 100 kama hili jambo utalifanikisha, ukamshawishi mkeo akatia sahihi mashtaka yetu, tutakupa milioni 100 keshi, na tutakufa kabla hajatia sahihi, kwamba sio tena uongo uongo, tutakupa kabla hajatia sahihi. Mimi nikamwambia nimekusikia mheshimiwa, na jambo hili zito, na kwa kuwa, na akaniambia kabisa kwamba hili jambo limebarikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliniambia kwamba limebarikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikamwambia kama limebarikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi nipe nafasi nikaongee naye ili nipate uhakika. Aliniambia tutakulinda na nini na nini na kila kitu. Akaniambia kwa kumuona umuone, huwezi kumuona. Lakini baadaye tukakubaliana kwamba niende nikamshawishi mke wangu, na nikaenda nyumbani kwangu, nikamwita mke wangu, nikamhadisia. Akaniambia ili jambo haliwezekani. Kwake tunajibuje sasa? Maki aliniambia alfajiri unijibu. Jinsi ya kumjibu akasema tumwambie tu kwamba kama kweli wewe umetumwa na rais basi tumuone rais. Ndugu waandishi wa habari, kweli kabisa saa 12 tu shekhe akanipigia simu. Nikamwambia bwana, ili jambo lako zito sana, lakini kama kwa kuwa rais analitaka basi nikutane naye ili nipate uhakika, nikutane naye kabisa. Akiniambia yeye jambo lako lina matatizo, mimi nitalifanya. Akaniambia kwa kumuona haiwezekani. Ndugu waandishi wa habari, tukabishana sana, lakini mwisho wake ikaonekana kwamba haiwezekani mimi kumuona rais, haiwezekani, na mimi kumwambia mke wangu atie sahihi bila kumuona rais haiwezekani. Lakini mke wangu alikataa. Mke wangu alikataa. Lakini nilifanya hivyo kwamba namwachaje achaje yule mheshimiwa. Nikamwacha. Hii historia nimetoa leo kuwaambia Watanzania na bahati mbaya nilisahau kipengele kimoja. Usiku huo akampigia simu msajili wa vyama vya siasa, wakati ninaye mimi, akampigia simu msajili wa vyama vya siasa, akawa anamwambia bwana yule bwana Selemani Bungara amefika na ule mpango utakamilika. Msajili akajibu kwamba mimi nansubiri huyo huyo tu aje mkewe atie sahihi, akishakutia sahihi sisi tuipeleke mahakamani na mkutano uziwiliwe. Ndugu waandishi wa habari, imeniuma sana, nisingesema, lakini kitendo kilichofanyika cha Mama Monalisa Ndala na Anna Komo kuishitaki Chadema na huyu kwenda kuilalamikia kwa msajili imeniuma sana. Naomba Watanzania, naomba mahakama zangu, naomba Watanzania muelewe, huyu msajili sio mlezi wa vyama vya siasa, sio mlezi wa vyama vya siasa, ni mkandamizaji wa vyama vya siasa. Hebu angalia kesi ile ya Vatia, hebu angalia walivyozuiwa Chadema wasifanye kazi, lakini mahakama juzi imehukumu. Kwa hiyo Watanzania wote mjue kwamba haya mambo yote yanayofanyika sasa hivi ni mpango rasmi wa msajili na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuidumaza demokrasi, kuvidumaza vyama vikuu vya upinzani. Hili ndio jambo langu kubwa ambalo nalisema, Watanzania wote muelewe kwamba demokrasi katika nchi yetu ni ngumu mno na si sahihi wanayoyafanya. Asante sana waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Asanteni sana.